Ndugu mpendwa unayeniangalia wakati huu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaitwa Askofu Michael Peter Imani na napatikana katika kanisa la BCIC Majimeupe katika eneo la Mbagala Majimatitu. Siku ya leo ninapenda kuchukua nafasi hii kuzungumza na wewe kidogo, kama ni sehemu ya kujadiliana na wewe, kama sehemu ya kupeana ufahamu na wewe, kama sehemu ya kukumbushana mambo machache. Kwa siku chache hizi ambazo zimepita, kulikuwa na hoja moja ambayo imechukua nafasi sana kwenye ufahamu wangu na mawazo yangu. Nikaona ni vizuri na mimi nijaribu kuifanyia kazi hii hoja ili nipate kujiridhisha mimi kwa majibu yake. Na hiyo hoja inasema, kwa nini wanaume ufa mapema? Kwa nini wanaume ufa mapema? Kwa sasa mimi kama mimi nikiwa mtumishi wa Mungu nilichukua hatua nikajaribu kwenda kwenye Biblia ili niangalie Biblia inasema nini juu ya umri wa mwanadamu. Na nilipoangalia Biblia nikakuta neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 90 na mstari ule wa 10, Biblia inasema maneno haya: siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi kutokomea mara. Kwa Biblia imeweka umri wa mwanadamu kuishi. Hapa Biblia inamaanisha mwanamke na mwanaume wote, kwamba umri wetu ambao Mungu ametuwekea ni tofauti na kizazi kilichopita cha kina Adam na Eva na kizazi chake kina Ibrahim, lakini sisi kizazi hiki neno la Mungu linasema tumepewa miaka 70 na tukizidisha sana miaka 80. Lakini pia Biblia inasema hicho kipindi kama tukiwa ni wanadamu kimejawa na kiburi na taabu na ubatili. Sababu hata katika Biblia kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 14 mstari ule kuanzia, nichukulie tu mstari wa kwanza na kuendelea mpaka kule kwenye mstari ule mstari wa 10, Biblia inasema mtu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, tena zimejaa taabu. Kwa hiyo sehemu ya taabu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Haleluya. Na ni kweli duniani hapa Yesu mwenyewe akasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Sasa nikafanya utafiti wangu mdogo nithibitishe hili neno. Je, kweli watu wanaume wanaishi chini ya miaka 70, 80? Nikaja kuthibitisha kwamba ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu nilipoangalia idadi ya wanaume na wanawake Tanzania, takwimu ya mwaka 2020 inasema ya kwamba kuna tofauti ya watu milioni 3. Yaani wanawake ni wengi kuliko wanaume kwa kiwango cha milioni 3. Lakini sikuishia hapo, nikajaribu kuangalia baadhi ya wanaume ambao wanaishi na ambao wamekufa. Nikaja kugundua kwamba rais wetu mpendwa Mwalimu Julius K. Kambarage Nyerere hayupo, lakini mke wake yupo. Nikaja kukuta nikaona kwamba okay, kuna kiongozi wetu Afrika anaitwa Nelson Mandela, yupo, hayupo, ameshakufa, lakini mke wake yupo. Nikaenda mbele nikajaribu kuangalia, kuna rais wa Kenya kule alikuwa anaitwa Kenyatta, nikakuta kwamba hayupo, ameshafika, amekufa, lakini mke wake yupo. Nikarudi tena Tanzania, nikakuta kwamba kuna rais wetu mpendwa anaitwa J Pombe Magufuli, hayupo, lakini mke wake yupo. Nikakuta kuna rais wetu mstaafu Benjamin Mkapa, pia hayupo, lakini mke wake yupo.
Lakini pia nikarudi kwenye mazingira ya ndugu zangu tu kuangalia mimi mwenyewe binafsi, jamaa na marafiki ninaowafahamu, nikakuta wanaume wengi hawapo, lakini wake zao wapo. Na ni msemo uliozoeleka sana katika maisha yetu. Ni rahisi kusema mama mjane kuliko kusema baba mgane. Yaani ni rahisi kusema na kwenda kijijini kumtembelea bibi kuliko kusema na kwenda kijijini kumtembelea babu. Hiyo yote inaonesha ni kwamba jinsi gani wanaume hufa mapema kuliko wanawake. Sasa nikajaribu kufanya utafiti kidogo na kuangalia hoja huku na kule, nini kinasababisha wanaume wafe mapema kuliko wanawake. Nikapata vidondoo vichache ambavyo napenda na mimi nikushirikishe, lakini wewe pia na wewe ni vizuri ukikubaliana na mimi utasema big up. Kama hujakubaliana na mimi basi utatoa na wewe komenti yako pale ili niipate, itaweza kunisaidia na mimi kuongeza na mimi kidogo ule ufahamu niliokuwa nao. Sasa pointi ya kwanza inayosababisha wanaume wafe mapema kuliko wanawake, cha kwanza, wanaume ni wagumu sana kusamehe. Wanaume ni wagumu sana kusamehe. Nina mfano mmoja ambao napenda niutoe, lakini nisamehe kwa sababu mimi ni mchungaji. Sasa unaweza kusema, "He, mchungaji huyu kwa nini anatoa mfano huu?" Inasemekana kwamba mwanaume akifumaniwa, mjadala utakuwepo wa kuongea ili kuimaliza hiyo kesi. Haleluya. Yaani maana yake mwanaume akifumaniwa na mke wake, mjadala utakuwepo wa kuongea na kesi itashughulikiwa vizuri, itaisha. Lakini mwanamke akifumaniwa na mwanaume, ndoa imeishia hapo. Ndoa imeishia hapo, hakuna mjadala tena. Hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo wanaume wamekuwa sio watu wa kusamehe. Kwa hiyo wanaume wamekuwa ni watu wa kutunza mambo mengi moyoni, wamekuwa ni watu wa visasi, na ni watu ambao wamekuwa wakilimbikiza mambo na watu wa vitendo zaidi kuliko kuongea. Matokeo yake husababisha mauti kwao kwa haraka zaidi. Kwa hiyo wanaume nakubali ufa mapema kuliko wanawake kwa sababu ni watu ambao ni wagumu sana kusamehe. Hiyo ni sababu ya kwanza. Je, mpendwa, vipi? Unakubaliana nayo hiyo au? Sababu ya pili, wanaume wengi ni wabishi na ni wagumu kwenda hospitali. Unakuta mwanaume anaumwa kichwa, nitaenda kesho bwana. Nitaenda hospitali kesho. Mwanaume hali yake sio nzuri. Ukimuona mpaka mwanaume amekubali kwenda hospitali, unajua ameshindwa kuamka kitandani. Lakini mwanaume akiweza kuamka kitandani ni bora aende kwenye shughuli zake, lakini sio kwenda hospitali. Kwa hiyo mwanaume wengi ni wagumu, ni wazito kwenda hospitali. Matokeo yake tatizo linaendelea kumla, hivyo matokeo yake linakuja hatua ambayo haliwezi tena kutibika na matokeo yake ufa. Sasa sisemi kwamba kwenda hospitali ni dhambi, hapana. Au kwenda hospitali sasa wewe mwenzangu mimi mwenye imani moja na mimi, simaanishi kwamba sasa basi kila shida tu haraka haraka uende hospitali. Na maanisha kwamba kuna wakati utahangaika, utasimama kwenye imani, na wakati mwingine mambo hayaendi. Ni vizuri kwenda hospitali ukapata matibabu ili uweze kupata uzima. Kinachosababisha wanaume wengi wafe, sijui wewe unayeniangalia hapa saizi, lakini ni vizuri ukalitafakari. Wanaume wengi ni wazito, wabishi, hawaendi hospitali kwa wakati. Hiyo unasababishia kufa mapema. Sababu namba 3, wanaume wengi ni wasiri sana. Wanaume wengi wasiri sana. Yaani wanaume wengi hawaongei mambo yao. Hawana muda wa kutoa vitu walivyokuwa navyo moyoni. Kwa hiyo wengi wana siri, wanalimbikiza, wana mambo mengi. Mwanaume ana nyumba ndogo, siri yake moyoni. Mwanaume anamjengea mamake nyumba kijijini, siri yake mwenye nyumbani. Mwanaume kagombana na mwanaume mwenzake, siri yake moyoni. Yaani mwanaume ana masiri mengi yanayomsababisha sasa apate pressure, yanayomsababisha sasa apate wanaita nini? Vidonda vya tumbo, inamsababisha huyo mtu apate kisukari, pressure, matokeo yake ufa mapema.
Wanaume wengi ni wasiri sana. Hiyo ni sababu nyingine ya tatu inayosababisha wanaume wafe haraka kuliko wanawake. Lakini sababu ya nne, wanaume wengi hawajamiiani. Sasa neno jamii, kujamiiana, inawezekana watu wengi wanalielewa kwa utaratibu, kwa upande mmoja. Kujamiiana maana yake kutokuwa katika hali ya jamii, kukaa na jamii, yaani kuto kusocialize. Wanaume wengi si wa kuchangamana. Unajua wanawake mara nyingi ni watu wanaopenda kuchangamana. Mara wako sijui kwenye kitchen party, mara wako sijui kwenye harusi, mara sijui wako kwenye kigodoro mara wako pale. Yaani huwa wanakutana mara kwa mara kwenye mambo yao, hata kama sio ya maana, lakini wanakutana, kitu ambacho kinawasababisha kutoa na kupata relief kwenye mambo yao, maisha yao kwa ujumla. Zile tension kichwani, crisis kichwani, zinapungua kwa sababu wanapata mahali ambapo wanapopata mahali pa kupumulia. Sasa wanaume wengi hawana mahali pa kupumulia, na kwa sababu hiyo sababisha ufa mapema. Sababu ya tano inayosababisha wanaume wafe mapema ni kwamba wanaume wengi hufanya kazi hatarishi. Wanaume wengi hufanya kazi hatarishi. Mfano, wanaume wanaenda kuvua samaki usiku, yuko baharini na mitumbwi yao, wanakwenda kuvua samaki usiku wa manane, wako baharini, katikati ya kilindi cha bahari wanavua samaki. Huwezi kumkuta mwanamke anakwenda kuvua samaki tena. Kwanza anakuambia huko mimi siwezi kwenda. Lakini pia unaweza ukamkuta mwanaume anapanda juu ya mnazi ili kukata mnazi. Uweze ukafika tu ukamwambia mwanadada, mwambie dada, nataka kukata huu mnazi, naomba unisaidie kukata, shilingi ngapi? Kwanza yule dada atakushangaa, atakuangalia, atashindwa kukuelewa. Kwa hiyo wanaume wengi hufa mapema kwa sababu wanafanya kazi ambazo ni hatarishi. Inawezekana muda kukuta kujenga gorofa, najenga gorofa, wakati mwingine unakuta muda kupaka rangi, wakati mwingine unakuta ni askari, wakati mwingine unakuta labda ni mwindaji wa nyama, anakwenda kuwinda wanyama. Matokeo yake anakutana na masaibu makubwa, anakufa mapema. Sababu ya sita, wanaume wengi wana miili mikubwa. Sasa ninapozungumzia miili mikubwa ni unakuta watu wanaume wengi wana vitambi. Okay? Sasa tunajua mafuta mengi, kitambi kikubwa, matokeo yake mtu unene huo na mwili huo unamtengenezea pressure, unamtengenezea kisukari, anafika hatua anakufa mapema. Sababu ya saba inayosababisha wanaume kufa mapema ni wanaume huwa wanajiamini sana. Wanaume wengi hujiamini sana, na wao wenyewe ndio huita kwamba huo ndio wanaume. Kwa hiyo huwa mara nyingi kwa kujiamini kwao kunawasababisha waingie kwenye mazingira ya kuwaondoa mapema hapa duniani. Unakuta mwanaume anaamua kuchukua hatua usiku wa manane kutoka nje kwa sababu tu kuna majambazi wanavunja nyumba yake. Atafuti njia ya kutaka hapo kujisaidia, yeye anatoka akatatue tatizo. Inawezekana muda ukakuta nyumba imeungua moto, yuko tayari aingie huko kwenye moto ili kusudi akaondoe au akasaidie kitu fulani. Lakini wakati mwingine pia hujiamini sana kwamba wao wana nguvu sana kuliko wanawake, vitu ambavyo huwapelekea kufa mapema. Napozungumzia swala la wanaume kujiamini sana, basi hebu nikupe mfano mmoja wa rafiki yangu. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye ni mzungu Marekani. Sio mbaya nikataja hata na jina kwa sababu ni rafiki yangu, anaitwa Bill. Yule rafiki yangu alikuja kutoka Marekani na tulipokuja hapa tukafanya huduma vizuri. Sasa ikafika kipindi nikaamua twende mbuga za wanyama. Tukatembee nyumba za watu, tukaenda Mikumi. Tulipofika Mikumi pale tukaangalia wanyama siku ya kwanza, muda ukaisha, ikabidi tulale usiku. Tulipoingia kulala usiku saa 11, mwenzangu akawa ametoka nje wakati bado ni giza, na kwa sababu ni mbuga ya wanyama, wanyama huwa wanatembea tu usiku, na simba na mabafaro wote wanatembea. Sasa akatoka usiku peke yake, akakuta kwamba mabafaro wapo, akashawishika na wale mabafaro, akaanza kuwafuata pale walipo, anakuwapiga piga picha, amewakaribia na wapiga picha. Sasa uzuri, namshukuru Mungu sana kwa sababu yule guide alikuwepo, wale wanaotunza ile mbuga walikuwepo, Wakamfuata haraka sana ili kumsaidia, wakamgombeza pale, lakini mwenzangu yule alikuwa haelewi. Wakaja kunigongea mimi mlango na kuniambia, bwana, huyu rafiki yako ni vipi? Mbona tumemkuta huku yuko na mabafalo kule, hajui kama wa jamani hatari, wanaweza wakamuua. Yeye akanasema, kwani kuna shida gani? Kuna shida gani? Yaani kwake yeye ni anajiamini. Amenusurika kwenye mauti kwa sababu ya kujiamini kwamba yeye ni mwanaume. Lakini lingine, tulivyomaliza kesho yake tukawa tunaamini siku hiyo asubuhi sasa tunatoka tunakwenda kuangalia baadhi ya wanyama, tukakutana na wenzetu wakatuambia, bwana, pale kuna simba chini ya ule mti, mkienda pale mtawakuta simba. Tukajisikia na sisi twende tukawaone simba. Tukafika pale kwenye mti wakuta simba watano wamekaa pale. Tulipofika pale, jamaa akaamua kufungua mlango atoke kwenye wale simba. Mimi kwa kweli nilisikia kidogo ghadhabu, nikamkamata nikamuingiza ndani, tukagombana sana. Yeye alikuwa anataka ashuke ili akapige nao picha pale ili ionekane kwamba amekuwepo na simba karibu. Lakini wale simba namshukuru, inawezekana walikuwa wameshiba sana, lakini pia na Mungu naye alikuwa yuko kazini, hawakuweza kumlalua, lakini wangeweza kumlalua na angepoteza maisha. Sasa wanaume wengi hupoteza maisha kwa sababu ya kujiamini sana. Nakumbuka mwaka 1982 na 83 nilikuwa nacheza mimi mchezo wa ngumi. Bado nilikuwa niko mwanafunzi, lakini nilikuwa na rafiki yangu ambaye yeye kidogo alikuwa amekomaa sana kwenye hilo zoezi la michezo wa ngumi. Siku moja akaamua kupigana na mwenzake ambaye alimzidi kidogo viwango. Baadhi ya watu walimshauri kwamba bwana, wewe bado huwezi kupigana na huyo. Anasema hamna shida, mimi nitapandaje viwango? Lazima nimshughulikie huyu jamaa na mimi nitampiga tu. Huwezi ukaamini. Waliingia ulingoni, raundi ya kwanza, raundi ya tatu alipigwa yule jamaa akaanguka chini akafa. Mauti ikaishia hapo. Mimi kuanzia siku hiyo nikauchukia huo mchezo kabisa. Nikajua kwamba huu sio mchezo bali huu ni ugomvi. Mwenzangu kafa. Lakini kilichosababisha afe huyu mwanaume ni kujiamini tu kwamba anaweza. Akapoteza maisha. Sasa wanaume wengi ufa kwa sababu ya kujiamini sana. Namba 8, wanaume wengi hufa kwa sababu ya kushiriki tendo la ndoa sana alafu lishe duni. Unajua wanaume wana tabia moja kwenye swala la tendo la ndoa. Yaani wanafikiri kwamba wanadharaulika wasipofanya lile tendo la ndoa kwa kiwango fulani. Lakini sasa tendo la ndoa alihitaji wewe kujitesa. Tendo la ndoa liko kwa ajili ya baraka. Sasa wewe unafanya nje ya utaratibu ambao Mungu ameuweka. Kwa maneno mengine, unatumia nguvu sana kama vile unafanya ushindani, lakini matokeo yake lishe duni. Lakini pia kuna wanaume wengi sio waaminifu. Wanaume wengi sio waaminifu, wanatoka kwenye ndoa zao, wanafanya uzinzi, na matokeo yake hujikuta ya kwamba uingia kwenye mtego wa shetani na upoteza maisha. Wengine wanapata magonjwa, wengine wanafumaniwa, wengine wanafanya hivyo, wanapoteza maisha. Kwa nini? Kwa sababu ya tendo la ndoa kutaka kufanya kupita kiasi. Namba 9, kutelekezwa na mke na watoto. Kutelekezwa na mke na watoto. Mara nyingi katika maisha haya, baba anaishi na mke wake na watoto wake. Kipindi ambacho baba anakuwa bado hajastaafu, ana nguvu zake, huwa anafanya kazi kwa bidii na anakuwa na mamlaka pale nyumbani. Anatoa oda mbalimbali, fanyeni hiki, fanyeni hiki, kinafanyika. Hata kama watoto hawapendi, hata kama mama hapendi, baba ni mkali, baba na hivi, lakini wanatii. Sasa hivi vitu wa watoto na mama huwa wanaweka akiba moyoni. Kipindi kikifika baba kastaafu, hana nguvu tena, wale wanalipiza kisasi. Mama analipiza kisasi. Baba anaweza akakosa chakula, baba anaweza akanyimwa huduma muhimu, baba anaweza akatengwa. Matokeo yake umpelekea ufa mapema. Ya mwisho kabisa na ya 10 ni tabia hatarishi. Wanaume wengi wana tabia hatarishi. Wanapenda kufanya vitu ambavyo ni hatarishi, wanapenda, viko kwenye mioyo yao. Matokeo yake huwapelekea kufa mapema. Haleluya. Hayo ni mambo 10 ambayo nimeyatoa kwako. Utayaangalia, kama umeafiki utaniambia nimeafiki, na ukashare kwa wengine pia. Kama unaona kwamba kuna vingine unataka kuongeza kidogo, basi utaongeza pale inavyotakiwa. Lakini mambo ya muhimu ambayo ya kuzingatia wanaume, mambo muhimu ya kuzingatia. Namba 1, hakikisha umekuwa na akiba. Fungua akaunti yako, weka akiba yako mwenyewe ili ikusaidie siku zijazo. Pamoja na kwamba hali sio nzuri, hela hamna, lakini naomba unielewe, hata kama ni shilingi 200, 2000, 1000, weka hela kidogo kidogo, kesho na kesho kutwa itakusaidia. Namba 2, baba, kuwa rafiki na watoto wako. Jenga urafiki na watoto wako. Haleluya. Usiwe tu mbogo mkali nini dikteta. Jenga urafiki na watoto wako. Kaa na watoto wako. Tembea na watoto wako. Nenda na watoto wako bichi, wapeleke watoto wako shule, nenda katembee nao. Hivyo ujenge urafiki ili watoto wako wawe na uwezo wa kukuambia mambo yao wewe kabla hawajakwenda kumwambia mtu mwingine. Isitokee mtoto wako anakuwa rahisi kwenda kumwambia mtu mwingine shida zake kuliko kukwambia wewe baba yake. No, hakikisha unakuwa rafiki na watoto wako. Namba 3, muache mke wako. Muache mke wako akabili changamoto na watoto wake. Muache mke wako akabiliane na changamoto za watoto wake. Napozungumza namna hiyo, kuna tendency ambayo imejengeka kwamba mama mara nyingi anamgombanisha baba na watoto wake. Watoto wamekosea nyumbani, mama anasema hivi, subiri babako arudi. Na babake akirudi anamshitaki. Mwanao kafanya 1 2 3, baba naye anakuja mbogo. Anaanza kurusha, chukua fimbo, anatandika, anapiga. Kwa hiyo kwa maneno mengine, mama anamtengenezea uhasama baba wa kutokuwa na urafiki na mahusiano mazuri na watoto wake. Wanakuwa maadui, kitu ambacho mbele ya safari kesho na kesho kutwa baba akistafu, wale watoto wanaanza kulipiza kisasi kwa kuchukulia kwamba baba alikuwa ni maadui, ni mtu mbaya. Kwa hiyo muache mama amalize changamoto zake na watoto wake, ili na wao wajue kwamba mama naye amewarudi, amewaadhibu, mama amewarekebisha. Hivyo ili hali ikae sawa sawa. Namba 4, baba hakikisha unakuwa mwombaji. Kuwa mwombaji, mtafute Mungu ili Mungu akusaidie mambo yaweze kukaa sawa katika changamoto zako. Lakini namba 5 mwisho, baba, ondoa akiba ya uovu, ubaya, vidonda katika moyo wako. Wanaume wengi wana maumivu, wana vidonda, wana uovu ndani ya mioyo yao, kitu ambacho kinawapelekea kufa mapema. Hakikisha hayo maumivu unayaondoa. Naamini ya kwamba nitapata nafasi tena kipindi kingine, nitakuletea hoja nyingine mzuri, na naamini umeifurahia hii hoja na itakupatia changamoto kidogo ya kuitafakari, na hakika kwamba utagundua kwamba kuna ukweli. Sasa ukigundua kuna ukweli, badilika wewe, tengeneza mazingira yako mapema ili urekebishe ya mambo na uweze kuwa salama. Tunahitaji uishi miaka 70 hadi 80. Mungu akubariki. Karibu tena. Amen.